Gunia sio mali ya kampuni, ni mali ya mkulima. Mkulima arudishiwe gunia lake. Kuliuza gunia hili kwa mkulima mara ya pili ni wizi. Wakurugenzi wa uhasibu, head wa factories, management zote za kampuni zilizotajwa wanaripoti Tabora, wanatoa ushirikiano. Tunataka kuwajua maafisa kwenye viwanda vya tumbaku wanaohusika na uuzaji wa gunia hizi. Wahalifu wale wametuonyesha hadi dispatch za baadhi ya kampuni. Kwa hiyo ni kampuni hizi zimehusika kutoa hii mizigo. Huu ni wizi. Wanajua kabisa kwamba wanachokifanya ni ujambazi. Mmeona humu ndani ukumbi umejaa. Tumeenda lile jengo floor tatu zimejaa. Huu wizi hauwezi kufanywa na storekeeper. Hauwezi kufanywa na mlinzi wa getini peke yake. Hii ni syndicate kubwa. Kwa hiyo timu ya uchunguzi isiache jiwe lolote bila kugeuzwa na kuchunguzwa. Na nitumie nafasi hii kuwatahadharisha wanasiasa wenzangu, hasa tunaotoka mkoa wa Tabora. Kwenye hili wakae mbali. Niko tayari kuharibu mahusiano tuliyoyajenga kwa miaka zaidi ya 20, 30. Wasimsumbue mkuu wa mkoa. Wasitishie wakuu wa wilaya kuwaambia kwamba wataenda kuongea viongozi wakubwa. Waache. Tuliomba kusave people, hatukuomba kuwa protectors wa criminals. Na niwaombeni vyombo vya ulinzi, mtu yoyote asiwatoe kwenye reli. Fanyeni jambo hili, tendeni haki. Chunguzeni kila aliyenunua, kila aliyetoa, kila aliyefanya chochote. Na uzuri, hata wanaouza wanajua kwamba wanauza mali ya haramu.